Ni Jumapili ya tano katika wakati huu, kuanzia tangu kipindi kile cha Kwaresma mpaka sasa, baada ya Pasaka tumekuwa na Jumapili nne na hii ya leo ni ya tano, ambayo sasa tunageukia majira mengine, na ndio maana Alhamisi umesikia kwamba kuna ibada ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tumepewa kichwa kinachosema inatupasa kumwomba Mungu siku zote. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote. Na neno ambalo tumepewa ni kutoka kitabu kile cha Injili ya Mathayo mlango ule wa 6 mstari wa 7 mpaka ule wa 13. Mathayo mlango ule wa 7, mlango wa 6 mstari wa 7 mpaka 13. Ni watangulie kusoma kwa msaada wa Bwana. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao dhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Naomba tuketi. Leo sina mahubiri mengi sana. Naomba Roho Mtakatifu, rafiki mwema, mwalimu mwaminifu, afafanue hii sala ndani ya maisha yetu. Haleluya. Hii ni sala ambayo tumeizoea kila wakati na kila tunapokutana kwenye ibada, hii sala lazima tuisali. Na hata nyumbani kwako yamkini hata wewe unasali hii sala. Lakini leo naomba tukumbushane mambo machache yaliyoibeba hii sala na aliyoko ndani ya hii sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Sisi kama watoto na sisi kama Wakristo inatupasa kumwomba Mungu siku zote, kumwomba Mungu siku zote, maana tunajua kabisa pasipo yeye sisi hatuwezi, pasipo yeye hatuwezi kufanya kitu chochote, wala hatuwezi kujiongezea kitu chochote. Kwa hiyo hakuna utaenda kwa mwanadamu utaomba utapata, lakini Mungu kama Mungu, yeye aliye kama Baba, imepasa tumuombe yeye siku zote. Haleluya. Maana utaenda mahali usikia amekutangaza kwamba umekwenda kwake kukopa 200. Utasikia umeenda kwake umeenda kwake labda umeenda kuombea watoto wako au familia au ndoa, umeenda imekaa sawa. Lakini ukienda kwa mwanadamu kuomba msaada, naomba maombi yako, naomba maombi yako mtumishi, ninapita mahali pagumu. Mtumishi pole, mambo yanaendaje? Unaanza kujimimina kwake, unaanza kujielezea kwake. Huyo ni mwanadamu najua. Unaanza kujimimina, unasema huyo anaweza akanibebea huu mzigo. Unajimimina, kesho unakuta mtaa wa saba. Mungu tuliye naye sio tunayepaswa kumuomba siku zote ni huyu ambaye anajua shida zetu, ni huyu ambaye kila siku kabla hujaomba wewe amekwisha kujua ni kitu gani unakileta mbele zake. Jina la Bwana lihimidiwe, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sisi kama Wakristo inatupasa kumwomba huyu Mungu siku zote za maisha yetu bila kuona kwamba kuna nini, lakini yeye ndio yote katika yote kwenye maisha yetu. Naweza ukasema Mwinji, unasemaje kwamba inapasa? Hata bosi wako unaweza ukamwomba kitu au ukaenda kuomba kitu, kama Mungu hajaruhusu, huyu ni mwanadamu anaweza akakuwekea miti. Lakini ukianza na Mungu kumuomba kibali, ninaenda kwa bosi kuomba ruhusa, Mungu anakutangulia. Haleluya! Mungu anafanya nini? Anatutangulia. Katika hili neno tuliosoma, tumepewa sala hii ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Baba yetu uliye mbinguni ni nani? Na unamfahamu fahamuje huyu Baba tunayeambiwa tuombe kwake kila siku? Baba yetu uliye mbinguni. Mungu ndiye aliyetuumba sisi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Unavyovijua wewe chini ya jua, uumbaji ni Mungu mwenyewe. Hata mimi na wewe ni kazi ya mikono yake, ni Mungu mwenyewe aliyetuumba. Na kama huyu Mungu alituumba, yeye ni baba yetu. Unajua Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni. Unaweza ukawa na baba lakini mahusiano yako yakawa sio mazuri na baba yako. Kweli si kweli? Hatusemi. Ni kweli kabisa. Kuna watu hawaongei na baba zao eti. Kuna watu wanapishana namna hii na baba zao, pamoja na kwamba amewazaa au amekuzaa, lakini saa nyingine huongei na baba yako, hujui baba yako kaamkaje. Hata hii baba anavyosema Mungu ni baba yetu, kuna watu ambao pamoja na kwamba tumeumbwa na yeye, pamoja na kwamba tunajua kabisa tuna pumzi yake, pamoja na kwamba vyote tulio nayo vinatoka kwake, lakini bado tunafarakana naye. Tunafarakana naye kivipi? Baba yetu uliye mbinguni, baba yetu ni mtakatifu. Na kama Mungu wetu ni mtakatifu, sisi ambao tunaitwa ni watoto wake tunapaswa tuwe watakatifu kama baba yetu wa mbinguni alivyo. Lakini kwa sababu tumeufuata mwili, kwa sababu tunaona sisi tunaweza, ndio maana tunaenda kama sisi tunavyotaka, sio kama Mungu anavyotaka. Haleluya! Huyo ndio baba yetu tunayesema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Huku ukipita namna hii umesahau kwamba unachokifanya sicho baba yako anachokifanya. Hiyo tabia ulionayo sio kama ya baba yako eti. Kuna baba mwingine ameingia hapo. Ndio maana maisha unayoendea sio ya baba yako. Uko mbali kabisa na mambo unayotenda, anayotenda baba yako sio unayotenda wewe. Anayotaka baba yako ufanye sio unayotenda wewe. Kwa nini? Umemwacha baba yako, unaendelea na mambo yako. Ukiitwa usikii, ukielekezwa usikii. Mungu anaongea nasi sana kupitia neno lake sana, lakini hatufuati. Kama vile baba wa duniani anavyoongea na wewe maneno mengi, mwanangu fanya hivi, mwanangu hiki, mwanangu hivi. Ukigeuka namna hiyo unasema umepotezea mzee, umepitwa na wakati. Hata kwa Mungu kuna watu wanasema ya haya yalikuwa ya zamani. Baba yetu uliye mbinguni, kama ni baba yetu kweli, tuyafanye anayotaka tufanye baba yetu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuyafanye anayotaka tufanye baba yetu wa mbinguni. Tukiangalia ulinzi tulio nao kwenye maisha yetu, tunatembea usiku, tunalala, tunaamka, hatujui nani alikuwa anatulinda huko. Wengine wanavamiwa, wewe umeamka. Wengine wanaamka ni wadhaifu, wewe umeamka una nguvu. Hujui ni nani aliyekutia nguvu, hujui ni nani aliyekuwa anakulinda. Kumbe baba yako yuko macho akikulinda usiku na mchana ili uwe salama, ili uwe salama. Lakini unainuka, unajua ni nguvu zangu na akili zangu zimenipa hii nguvu. Si nililala nikajifunika, nimelala vizuri, lakini Mungu alikuwa anakesha kwa ajili yako. Hebu tumshangilie huyu Mungu anayetupenda. Huyu ndio baba yetu aliye mbinguni.
Baba yetu aliye mbinguni. Na tunakiri wazi, sio kila mtu anaweza kumuita Baba, pamoja na kwamba ameumbwa na yeye, kama alivyosema ameumbwa na yeye, anatembea, anafanya nini, lakini tunajua Yesu mwana wa Mungu aliye hai alitupa neno moja kwa njia ya ukombozi wake. Pamoja na kwamba tumefarakana, hatutaki kukaa kwenye mstari kama baba yetu alivyosema, lakini neema ya wokovu imekuja kwetu kupitia Yesu Kristo. Ndio maana anasema wote waliompokea huyu Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Haleluya! Tumepewa uwezo wa kufanyika wana tena baada ya kufarakana na Mungu, baada ya kukaa mbali na baba yako, lakini akaja mpatanishi wa kukurudisha kwenye familia wewe. Yesu amefanyika mpatanishi wa kuturudisha kwa Baba. Japo tulikuwa tunatembea tuyafanye anayotaka tufanye Mungu, tunaishi maisha tunayoyataka sisi, maisha ambayo baba yetu anataka tuishi, maisha matakatifu. Tunaona haya yapitwa na wakati, ni ya baba, lakini aheshimiwe Mungu wa Israeli ambaye Yesu kwa upendo wake alikufa msalabani, akakubali kurudisha uhusiano wangu na wewe ili turudi tena kuitwa wana wa Mungu. Tuitwe wana wa Mungu kwa kumkubali huyu Yesu tena. Ndio maana anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Wanaoitwa wana wa Mungu ni wale wanaotii na kufuata maagizo na sheria za Baba yetu aliye mbinguni. Haleluya! Na kuishi kama yeye anavyotaka. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, na hao ndio ninaopendezwa nao. Duniani wanasemaga, duniani hakunaga mtakatifu eti. Unajiongopea, unajidanganya. Biblia inayosema ilikwisha kuniambia duniani, asingesema, angesema hakuna utakatifu humu duniani, lakini wapo watakatifu walioko duniani ambao wamekubali kutii kwa huyu Baba yetu aliye mbinguni na kufuata maagizo yake na kutembea kama yeye anavyotaka tutembee kwenye maisha ya utakatifu na utii. Bwana asifiwe. Hao watakatifu wapo na wanatembea na uko nao hapo ulipo naye, hujui kama ndio huyu au ndio huyu aliyoko kulia au kushoto. Mungu yeye anamjua huyo uliyekaa naye kwamba ni mtakatifu au ameasi. Ni maneno magumu, lakini acha twende. Yupo Baba, Baba yetu uliye mbinguni. Mimi kama mtoto lazima nifuate maagizo ya Baba. Mimi kama mtoto lazima niishi kama baba yangu anavyotaka niishi. Sisi kama Wakristo lazima tukubali kuishi kama Kristo alivyo. Ni lazima tukubali kuishi maisha ya utakatifu yanayompendeza Mungu. Jina la Bwana lihimidiwe. Akasema jina lako litukuzwe. Jina lake ni takatifu. Kwa hiyo sisi tunapoomba tunaweza kuwa watakatifu miongoni mwa wale ambao wako tayari kulisoma neno lake na kufuata maagizo yake na kutembea katika sheria zake. Yeye anasema hawa watu ndio wanaendelea kulitukuza jina lake, kwa sababu jina lake ni takatifu na neno lake ni takatifu. Tunapolisoma tunaendelea kulitukuza jina lake kila inapoitwa leo kwenye maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ni Mungu tunayetakiwa kumwambia, wewe ni Mungu Baba yetu unayetulinda, Baba yetu unayetutunza, Baba yetu unayelinda mali zetu na kazi zetu. Baba yetu, wewe ni mtakatifu, jina lako litukuzwe. Hili jina lililotukuka, jina la utakatifu lililojaa utakatifu, Na neno lako na amina ni kweli, ni neno safi ambalo lina matumaini kwetu, ni neno safi ambalo lina faraja kwetu, ni neno safi ambalo ukiwa na uchungu na maumivu, unapolisoma hili neno linauisha kitu kipya ndani yako, kwa sababu ni neno la Mungu lililo takatifu. Bwana asifiwe. Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe. Kwa hiyo tunaposikia neno la Mungu lililo safi, lililo takatifu, nasi tunapata kuwa takatifu kwa kulisoma hilo neno na kutembea nalo na kulifuata. Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema Roho Mtakatifu ataendelea kulifafanua hili neno ndani ya maisha yetu. Mimi ni mwanadamu na wewe ni mwanadamu, lakini yupo Roho Mtakatifu, rafiki mwaminifu, mwalimu mwaminifu, ambaye yeye ndiye anayelifunua kwetu. Ukitulia atakufundisha. Hii sala ni ndefu, hujawahi kuona. Hata unaweza ukasimama masaa 3 kuelezea hii sala ya Baba yetu uliye mbinguni na usimalize. Lakini Roho Mtakatifu yeye anaweza kutusaidia. Kwa hiyo tunapolisikia neno lake lililo safi, lililo takatifu, nasi tunapata kuwa watakatifu. Kwa kulisoma hilo neno, kuna kitu kinaingia ndani yetu na kinaleta kitu kipya. Anasema ufalme wako uje, ufalme wa Mungu uje. Hata kama hujaomba, ufalme wa Mungu uko pale pale, uko pale pale. Ndio maana anabaki kuwa Mungu. Ndio maana hakuna anayeweza kulinganishwa naye. Ndio maana hakuna mfalme, hakuna rais, hakuna kiongozi yoyote anayeweza kulinganishwa na huyu Mungu, anayeweza kulinganishwa na ukuu wake na ufalme wake na usultani na enzi na mamlaka ya Mungu ni ya pekee kabisa. Ufalme wako uje kwetu sisi. Hata usipoomba, ufalme wa Mungu uko pale pale. Anakusubiri wewe ukubali kutembea kwenye huu ufalme. Anakusubiri uweze kutembea kwenye huu ufalme ili na wewe upate vile vya mfalme vilivyoko huku. Ndio maana anasema ni kwa wote, ufalme wake uko kwa wote. Lakini ukikubali kuomba huu ufalme ukae ndani yako, unakaa ndani yako na unaona yale marupurupu ya ufalme kama mtoto wa mfalme ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikubali kuwa mtoto wa mfalme, kubali kutii sheria na maagizo anayokuagiza. Ufalme wako uje wapi? Hapa duniani. Lakini ukitaka uingie ndani yako, ni wewe ufungue moyo wako, umruhusu apate nafasi, umruhusu aachilie vile vya kifalme ndani yako. Utatembea kama mwana wa mfalme, utatembea kifua mbele, utatembea ukiwa umekaa na jeshi la ulinzi likiwa pamoja na wewe kama mtoto wa mfalme. Angalia hapa duniani, mtoto wa rais bwana yuko vizuri. Sasa Baba wa mbinguni si zaidi? Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana, ni wale waliomkubali ndani ya maisha yao. Na unapokuja kwetu ni pale Mungu anapotupa Roho wake Mtakatifu. Ukikubali Roho Mtakatifu achukue nafasi ndani yako, ufalme wa Mungu unapata ndani yako nafasi, na kwa neema yake ambayo inatuwezesha kumwamini huyu Mungu na kuendelea kuyafuata maagizo yake. Kwa akili zetu na kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi. Hii neema ya Mungu ambayo ni Yesu Kristo aliyofunuliwa kwetu, hii ndiyo inayotusaidia kuweza kuendelea kumwamini Mungu kwa matendo makuu anayotenda katikati ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa neema hii ya Mungu basi tunaweza kumwamini na kuishi maisha matakatifu hapa duniani na hatimaye baada ya maisha haya hapa.
Duniani. Milele na milele tutaendelea kuishi maisha yanayompendeza. Mapenzi yako yatimizwe. Maana yake ni kwamba Mungu anayetutendea hata sasa, tusipoomba bado yupo Mungu. Ndio maana unaona wabaya, walevi, wavuta bangi, wale wa madawa ya kulevya, wale yaani uchafu wa kila aina, bado anawapa pumzi, bado anawalinda, bado anawatunza, bado. Lakini neema ya Mungu inakuja kwao kila wakati wanapokubali kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hata kama mtu alikuwa mharibifu namna gani, inapotokea neema akamjua Mungu wa kweli, akamjua huyu Mungu tunayemuita Baba yetu uliye mbinguni, tunapokubali yale yote maovu yanakaa pembeni, yale mapenzi ya Mungu yanachukua nafasi ndani yake, na anakuwa mtu takatifu anayeishi maisha akifuata mapenzi ya Baba yake aliye mbinguni. Haleluya! Mapenzi ya Mungu kwetu ni sisi tuishi maisha yanayompendeza yeye. Mapenzi ya Mungu ni kwamba sisi kila wakati tumwangalie yeye, tusione kwamba kwa nguvu zetu na kwa akili zetu tunayaweza mambo. Pasipo yeye sisi hatuwezi. Mapenzi yake ni kwamba sisi tumwangalie yeye kama baba yetu na sisi tu watoto wake. Tukitaka kitu, mapenzi yake ni kwamba akupe au asikupe, ni kwamba akwambie subiri au akwambie chukua, kwa sababu ndiyo mapenzi yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sala ya Baba yetu uliye mbinguni ndio hiyo. Kwa hiyo ndio maana ninasema Roho Mtakatifu atusaidie sana. Tunaposali hii sala tusiibe tu kama chiriku. Baba yetu uliye mbinguni, ehe, unataka nifanye nini? Mapenzi yako yatimizwe katika hili ninalotaka kufanya. Je, uko tayari Baba nifanye hiki ninachokifanya au hauko tayari? Mapenzi yake Mungu anakuambia subiri wakati. Mapenzi yake Mungu anakuambia haya, nenda, niko pamoja na wewe. Acha, siko pamoja na wewe, nitakupa wakati mwingine. Huyu ndiye Mungu tunayesema Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Mwisho, kwa ujumla mapenzi ya Mungu mbinguni yanatimizwa kikamilifu kabisa. Wapo wazee 24 wanaanguka usiku na mchana, unastahili. Wakigeuka namna hii wanamuona Mungu, uweza wake na mambo yake yalivyo, anasema unastahili. Ukigeuka hivi anasema mtakatifu, mtakatifu, ni wewe, ni wewe. Hawana lugha nyingine ya kusema, wanayatimiza mapenzi ya Baba aliye mbinguni, wakifanya yale ambayo yanampendeza Mungu. Na sisi hapa duniani bado tuna dhambi ambazo zinatupa upinzani. Mbinguni hakuna upinzani wowote unaoweka upinzani wa kushindwa wale wazee 24 na wale malaika kule wanaoangusha taji zao usiku na mchana wakisema unastahili, unastahili, mtakatifu, mtakatifu. Hawana upinzani. Duniani tuko hapa na upinzani mwingi. Ukitaka kufanya mapenzi ya Mungu, usiposimama na kuona kwamba upo msaada wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu, vitu vingine vinatushinda. Ndio maana unaona mtu leo yuko huku nasema yule si mwimbaji wa kwaya, inakuwaje kadondokea hapa? Yuko kwenye upinzani. Lazima ujue yupo Mungu anayeweza kukusaidia hata katika huo upinzani. Ukimtanguliza yeye anaweza akakusaidia. Haleluya. Mungu atuwezeshe sana kwa neema yake hapa duniani. Tufanane na Mungu hata kama kuna upinzani wa namna gani. Tuendelee kumtii kama huko mbinguni wanavyoendelea kumtii, na jina la Bwana libarikiwe. Amen.